Mikoa ya kanda ya Ziwa licha ya kuzungukwa na mfumo wa maji yenye uhakika bado imetajwa kuwa inayoongoza katika matatizo ya njaa. Mkuu wa mkoa wa Simiyu Anthony Mtaka kwenye mahojiano maalum na MCL Matukio anasema shida kubwa imekuwa ni wananchi wengi kuishi kwa mazoea na hivyo kujikuta katika lindi la umaskini, lakini pia ombaomba.
Ni kwa nini rais haombi chakula Same, haombi chakula Moshi wala Arusha? Rais anaomba chakula Musoma, anaomba chakula Mwanza. Hii kanda ambayo iko kwenye maji ndio inayokufa na njaa. Mheshimiwa Rais, tunachemsha mapapai, tunakufa na njaa. Lakini hao watu wako mita 2 kutoka ziwani.
Kutoka ziwani.
Kwa hiyo naambia pengine rasilimali za Afrika, hebu tuweke kwenye mtazamo kwamba hivi Tanzania ni rasilimali gani ambazo pia ni laana. Watu wanaoongoza kwa njaa ni Lake Zone. Lakini miradi ya umwagiliaji iko Mbeya ambako hakuna ziwa, Mbarali, una irrigate Igunga hakuna ziwa, tuna irrigate pale Dakawa kwenye skimu pale hakuna ziwa, lakini ukanda wote wenye uhakika wa maji wala hata knowledge ya irrigation haipo.
Haipo kabisa.
Kwa nikasema pengine tuanzie mahala maji ya Ziwa Victoria. Hivi mwananchi wa Busega ambaye kila siku anachukua maji anakunywa nyumbani, anaoga, anafanya, kwa nini afe?
Ana yeah.
Anamwambia Mungu, anafunga novena, Mungu tuletee mvua, lakini haya maji yako nayo hapo hapo. Sema Mungu, mwaka utakufa na njaa. So tuna majaruba yamekauka, majaruba mita 50 kutoka ziwani.
Maji hapo hapo hapo.
Anasema mkoa wake yani Simiyu licha ya kuanzishwa miaka michache iliyopita, serikali imejiwekea mikakati na mipango kabambe kuhakikisha kwamba mkoa huo unakuwa moja kati ya ile ya kutolea mfano nchini yenye mafanikio ya kuigwa hususan kiuchumi katika kutekeleza sera ya Tanzania ya viwanda.
Lazima tutengeneze plant hapa ya maziwa, tuanze kusindika maziwa. Twende tuambie jamani, sisi tunataka tu irrigate hapa. Ukimsoma Dambisa Moyo namna ambavyo wale black walianza, ilikuwa ni small, small farmers, small farmers, small farmers, small farmers. Kwa nini model tusitafute namna? Kwa nini tuseme tu wakulima wetu wameshindikanika? Kwa nini tusitafute namna kwa trend tunavyotaka sisi tuje kwenye model nzuri ambayo tuta irrigate? Pengine uka irrigate maeneo ya Busega na halmashauri ikapata hela yake na wananchi tukatransform maisha. So kwa nini zilikuwa nyingi? Kwa tulipokuwa na kwa nini nyingi, tukatafuta namna ku mobilize funds. Kwa kwenye fund mobilization tulipoanza tulianza kidogo.
Katika hatua nyingine, mkuu huyo wa mkoa amefafanua kuhusiana na mradi mkubwa wa uzalishaji wa chaki.
So kwenye elimu tulikuja na variety nyingi, tunaimport chaki, tunaimport ufutio, tunaimport penseli, biki, vichongeo, madaftari. Kwani vitu malighafi zake ziko wapi? So kwenye chaki tulianza na milioni 30. Was 30 million, na DC mwenyewe tukaenda mpaka 70. Lakini leo anauza Zanzibar chaki milioni 180, milioni 200.
Naona.
Ni hela ambayo halmashauri kwenye collection yake haikuwepo. Kwa leo halmashauri wanakusanya ushuru wa choo cha stendi kwa mwaka 800,000. Choo cha soko kwa mwaka 500,000. Ehe. Mnagombana na rais kwa nini? Kwa sababu kawaambia nani kodi zote za majengo ziende TRA. Mnachukia. Kwa nini? Kwa sababu mnaambiwa msikusanye ushuru wa mahindi ya mtu, mpunga wa mtu. Lakini leo kama wanaweza kupata milioni 200, chanzo kimoja tu.
Yeah, exactly.
Kwa hiyo maana ile mentality madiwani wanaanza kubadilika kwamba not necessarily kutoza. Kwa hiyo tukaanza pia tuanze kujenga watu kwenye mindset change, tukafanya training hapa nyingi tu.
Kutoka mjini Bariadi mkoani Simiyu nikiripotia MCL Matukio, jina langu Jonathan Musa.